Hayo yameelezwa na msimamizi wa zoezi la utafiti huo unaoendelea Binachia Ali Salim huko Shehia Mtangani katika ziara ya kukagua maendeleo ya utafiti huo uliolenga kuziradisi zaidi ya kaya 280 juu ya usawa wa kijinsia katika eneo hilo katika utafiti unaofanyika kote nchini.
Tunafanya tafiti kutokana na umuhimu. Je, kunahitajika kitu gani? Kwa hiyo hichi kitu kimeonekana kwamba kinahitajika kupatikana takwimu za jinsia kutokana na matendo na rejea tena ambayo yale yanaonekana yapo katika jamii. Kwa mfano, labda tunaweza tukasema tunaonekana labda katika kazi fulani, hizi zinamfaa mwanamume tu, hizi zinamfaa mwanamke. Ushaona kuna matendo mengine ambayo labda ya kidini, hawa wanafanya hivi, wengine wanakuwa wanatekeleza.
Awali, mjumbe wa sheha wa Shehia Mtangani Zuhura Mohamed Khamisi amesema wananchi wa Mtangani wameupokea vyema utafiti huo, kwani wanaamini kuwa kulingana na tamaduni walizozoea ambazo wamerithi utawasaidia kujua haki zao na kupatikana fursa sawa kwa kila mmoja.
Kwa kiasi kikubwa tu, kwa sababu pia ndio kama tunavyojua, tunaambiwa mara nyingi, tunaambiwa kwamba wanawake hatuna haki na haiwezekani kuwa na haki sawasawa na wanaume. Kwa hiyo wenzetu wanaume, nyewe mko mbele kutokana na haki hizi za kijinsia. Kila tunapokwenda mote bado hatujakutana na changamoto yoyote ile, tunakwenda vizuri tu na walengwa.
Nao baadhi waliofikiwa na zoezi hilo wamesema pamoja na kwamba hii ni mara yao ya kwanza kufanyiwa utafiti huo, lakini watashirikiana na watafiti hao ili kuona kwamba zoezi hilo linafanikiwa. Nao watafiti hao wakasema kuwa wananchi wa eneo la Mtangani wamewapokea vyema katika kazi yao hiyo ya kufanya utafiti.
Lenga zaidi watu kuanzia wenye umri wa miaka 15 na kuendelea. Hauchagui kama huyu ni mtoto, huyu ni mzee, yoyote ambaye tayari ashafikia umri wa miaka 15 na kuendelea anahusika. Na tunaangalia pande zote mbili, upande mmoja wa kike na upande mmoja wa kiume.
Utafiti huu ambao unafanyika takriban katika maeneo yote ya kisiwa cha Pemba unatarajia kumalizika mapema mwezi wa Januari mwaka 2021. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid.